Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala hii ya MshikemshikeViwanjani tupate kufahamu kipi kimejiri ndani na nje ya Tanzania. Sasa mpaka tamati utakuwa nami Hasheem Ibwe, na kwenye meza ya uchambuzi hii leo niko na James Samwel pamoja na Ally Mayay Tembele. Kikubwa tunaangalia kwenye nafasi ya 9 hapa waliko Kagera Sugar. Je, watafanikiwa kumaliza katika nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa VPL? Hili ni swali ambalo litatengeneza mjadala ambao utatuendeshea MshikemshikeViwanjani hii leo, lakini nje ya hapo habari kubwa ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo sasa rasmi itarejea tena viwanjani tarehe 13 mwezi wa 6 baada ya hatua zote muhimu za awali kukamilika, na hii ni baada ya michezo kusimama kwa muda usiopungua miezi miwili na wiki kadhaa. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amethibitisha hilo kwa taarifa ambayo ilitoka mapema jioni ya leo, ikiwa ni matokeo ya kikao ambacho kiliwakutanisha wajumbe mbalimbali asubuhi.
Baada ya mjadala wa hapa na pale na baada ya kupokea taarifa ya kiufundi kutoka kwenye kamati ya ufundi, kwa hiyo kamati ikawa imejiridhisha kwamba tarehe 13 ni muda muafaka sasa wa kuweza kuendelea na michezo yetu ambayo iliyobaki. Na michezo gani? Ni michezo ya ligi kuu kwa maana ya Vodacom Premier League, ligi ya daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa ligi yetu itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jambo la tatu ambalo kamati pia liliazimia ni kuona sasa jinsi gani ambavyo ratiba ya hizo ligi zote inaweza ikatoka. Kwa hiyo baada ya kujadiliana, kamati imeridhia na imeazimia kwamba siku ya Jumapili ratiba ya ligi zote iweze kutoka ili vilabu waweze kupata na wawe na maandalizi mazuri kuelekea kwenye hiyo michezo ambayo itakuwa inaonekana.
Tumesubiri sana, ndo kauli pekee ambayo naweza kuisema hivi sasa, lakini hizi ni habari njema kwa wapenzi wa soka, wachezaji pamoja na timu zote kwa ujumla. Nikwambia kwenye meza tuko na Ally Mayay na James Samwel. Bila shaka ni habari njema sana hizi kwa wapenzi wa soka na familia ya soka kwa ujumla.
Ni habari njema. Ni habari njema kwa sababu wako ukiachia mbali familia nje ya soka, wale ambao wako nje. Yaani vilabu vyenyewe ni miongoni mwa kitu ambacho vilikuwa vikisubiria kwa hamu sana. Wako ambao wana matarajio ya ubingwa, lakini wako ambao wana matarajio ya kupambana kukwepa kuteremka daraja, na wako ambao wana matarajio ya kupambana kupanda daraja. Hawa ni miongoni mwa wadau ambao it's obvious baada ya kauli kama hizi, maana yake ni kwamba kama wamepata faraja kwa zaidi ya 100% kwa sababu kuna wiki mbili hapa katikati, kwa sababu leo ni tarehe 28 na mpaka tarehe 13 kuna kama siku 14 15 nilikuwa nafikiria zile program, yani nilikuwa nimejivisha ukocha, nafikiria zile program ambazo makocha huwa wanakuwa nazo kipindi cha pre-season kama wanaweza kuzitekeleza kwa muda wa wiki mbili. Wiki mbili ni siku chache sana kuweza kwenye ile issue ya trial and error, yani kujaribisha kama huyu Hasheem Ibwe ndio yule nilokuwa naye miezi miwili na nusu iliyopita katika fitness level yake ile ile. Kwa hiyo kwa wiki mbili, kwa program ya wiki mbili, kwa kweli ni changamoto kubwa na ni kipindi ambacho ndio kitatofautisha kati ya wachezaji wale wenye nidhamu na wale ambao hawana nidhamu. Wale ambao watakuwa wako fiti at least kwa 75% wanaweza kawa wako vizuri zaidi, lakini wengine ambao kama hawakukidhi mahitaji ya mwalimu ile program ambazo walikuwa wametoa, maana yake vilabu vyote vilitoa program kwa wachezaji, aina ya mazoezi kwa wiki wafanye muda gani, masaa mangapi. Kama wengine walikuwa hawafanyi kwa kiwango hicho ambacho walimu wao walikuwa wanataka, maana yake ni kwamba kipindi cha wiki mbili hichi ukweli utajulikana. Sasa mwalimu ndo atajua wachezaji tabia zao zikoje kutokana na performance ambayo watakuwa nayo katika kipindi hicho.
Na vipi watamsaidia baadaye. James, kwa jicho lako muda wa maandalizi pengine ni makadirio ya wiki mbili kwa timu zote mbili, lakini unaona tukianza pale ambako tulikuwa tumeishia kwa maana ya ushindani wenyewe,
Hawezi kupata ushindani wa kiwango kile, lakini ni lengo ni kuhitimisha hivyo, kwa sababu hawezi kupata ushindani kwamba miezi miwili hawakuwa na mkusanyiko wa pamoja, hakukuwa na michezo ambayo inaendelea nje ya hapo. Yaani kwenye pre-season ya kawaida kuna kuaga na athari wakati kuna hii michezo sijui ndondo, watu wanapata fursa ya kucheza kwenye maeneo tofauti. Lakini hii miezi miwili ambayo wamekaa hapa inamaanisha watu walikuwa Wengi yani ni kufanya tu mazoezi binafsi, lakini yanayohusisha mpira kwa 100% unakosa.
Hata ndondo hakuna.
Yani 11 aside kama vile labda mtaani au uko na wenzako ilikuwa inakosekana. Kwa hiyo ile sharpness haipo, ile pace ya mchezo kwako unawezekana ukawa fit, endurance yako ikawa kwenye level ambayo mwalimu labda anaridhisha, lakini sharpness ya game, ile pace ya mchezo huwezi kuipata kama ambapo tulikuwa tumefika kwenye ile peak.
Kwa hiyo bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona, na hizi ni taarifa njema kwa wapenzi wa mpira nchini. Kurejea kwa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara ni habari kubwa mno, na uhondo utaendelea kuwapo sebuleni kwako kama ilivyokuwa kawaida kupitia Azam TV, chaneli ya Azam Sports 2. Tuende moja kwa moja baada ya ukungu wa soka nchini Tanzania kuondolewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, shirikisho la soka nchini TFF nalo litaendesha draw ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kesho majira ya saa 5 kamili asubuhi, shughuli ambayo itaonyeshwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Timu zilizotinga katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ni Simba, Yanga, Azam FC na Mungo FC ya Lindi, Kagera Sugar ya Bukoba Kagera, Ndanda SC ya Mtwara, Sahare All Stars ya Tanga na Alliance Football Club ya Mwanza. Je, nani atavana na nani katika hatua ya robo finali? Ni swala la kusubiri na kuona kesho, wakati ambako draw hii itakuwa ikiendeshwa majira ya saa 5 kamili asubuhi. Lakini wakati huu pia tutakuwa tukimtafuta afisa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto, naye tuone kwa upande wake. Kizuguto, imecheleweshwa sana hii, matarajio pengine ni yapi?
Ya, ni matarajio kama ambavyo unavyojua tulikuwa tumesimamisha shughuli za kimichezo, lakini sasa tumeshapata mwanga na upande wa bodi chatangaza ligi inaanza tarehe 13. Kwa hiyo na sisi kama waendeshaji wa shindano la kombe la shirikisho linalofahamika kama Azam Sports Federation Cup tulikuwa tumefikia hatua ya robo finali ikiwa na timu 8. Kwa hiyo kesho saa 5 tutachezesha draw kuweza kupata timu 4 ambazo zitacheza zenyewe kwa zenyewe, na maana michezo minne itapatikana kesho, lakini draw hiyo pia itahusisha na hatua ya nusu finali. Kwa hiyo tutachezesha draw ya robo finali na nusu finali, na baada ya hapo kitachofuata basi katika siku ya kesho watu wataweza kujua nani anacheza na nani na nani njia yake itakuwaje kuelekea katika hatua ya finali.
Sawa, Kizuguto, swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, imetolewa ruhusa ya michezo kuendelea, lakini ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho shughuli imalizikie Dar es Salaam. Vipi, kuna mpango wowote wa ile hadhi ya kila fainali kupelekwa kwenye mkoa, hasa wakati huu ambako ilikuwa imepangwa kufanyika Rukwa kuendelea vile vile?
Nadhani watu, kila mtu anaweza kawa anauliza anavyofikiria, lakini cha kwanza sisi tunaongelea draw, swala la kuchezwa inachezwa wapi, wakati gani, hayo yote yatafahamika. Lakini cha kwanza inatakiwa kufahamika kwamba tunatakiwa tujue kwanza ili nani anacheza na nani. Baada ya hapo taratibu zingine zitafuata za kujulishana kwamba hatua zinazofuata zitachezwa wapi na wakati gani, kulingana na pia maelekezo tunapata kutoka serikalini. Kama unavyotambua bado tunaendelea kucheza kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona.
Kizuguto, tunaiongelea fainali. Fainali vipi? Mmeshazungumza chochote kuhusu sehemu ambayo itafanyika fainali kama fainali? Ile hadhi ya mkoa kwa mkoa itaendelea au ni pale pale ambako shughuli itamalizikia ndiko itakapokuwa?
Ndio maana nimesema kama ni haraka, ni kiu ya kila mtu anataka kujua, lakini kama umenisikiza vizuri nimesema sisi wenyewe tunafanya taratibu kwa kushirikiana na wizara yenye dhamana pamoja na kamati ya udhibiti wa ugonjwa huu. Kwa hiyo tumesema kadri siku zinavyokwenda tutaendelea kujulishana na kupeana, kwa sababu hata hiyo kesho mpaka sasa hakuna anayejua nani atacheza na nani na michezo itachezwa tarehe ngapi. Kwa hiyo yote kadri muda unavyokwenda tutakuwa tunapeana taarifa kama ambavyo tumesema kama kesho tunachezesha draw kwa ajili ya kupata michezo hiyo, na baada hapo taarifa zitafuata kwamba hatua inayofuata itachezwa wapi na mpaka mwisho wa michezo itakuwa tarehe ngapi na katika eneo gani.
Nikushukuru sana Baraka Kizuguto kwa wasaa wako kujiunga nasi katika MshikemshikeViwanjani, na bila shaka itakuwa ni draw yenye kuvutia hapo kesho tukifahamu nani na nani wanakutana katika hatua inayofuata ya robo fainali.
Tunataka kabisa, tunaomba watazamaji wa Azam TV kesho watege masikio na macho kutazama Azam TV kuweza kushuhudia nane bora ya kombe la shirikisho kwa msimu huu, ambapo kumbuke mshindi atawakilisha nchi katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni hatua muhimu wapate kutazama na kuungana nasi moja kwa moja katika uchezaji wa draw hiyo.
Shukran sana Baraka Kizuguto huyo akizungumza nasi moja kwa moja hivi sasa kuhusiana na draw ambayo imepangwa kuchezeshwa kesho majira ya saa 5 na ni ndani ya Azam Sports 2 ambako utashuhudia nani anakutana na nani hatua ya robo fainali. Kikubwa ambacho tunakizungumza leo Ni nafasi ya Kagera Sugar ambao katika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa VPL na matarajio ya kuvuka nafasi 5 mpaka katika 4 bora ambazo kwa kawaida msimu unapotamatika na timu ikawa miongoni mwa timu 4 bora, inahesabiwa kama ni timu ambayo ilikuwa kwenye wakati mzuri ama timu ambayo imekuwa na msimu mzuri. Ali, kabla ya kuingia hapo, tumezungumza ligi kuu kwamba inawezekana ikarejea kwenye ubora ambao sio ule ambao watu wanaotegemea sana au pale ilikoishia. Vipi kuhusu ASFC?
Hali kadhalika, na hii ni hatari zaidi. Unajua mashindano haya ya knockout ni mashindano ambayo hayana muda wa kujiuliza. Yaani changamoto yake ni hiyo. At least kwenye ligi kuna mechi 9 za kucheza. Kwa hiyo timu inaweza kucheza mechi 2 3 wakaweza kurecover na wakagrow. Tumeona several times katika ligi ambazo timu waga nyingi zinaanza. Wachezaji wengi wanakuwa kwenye peak kuanzia mechi ya 5, mechi ya 6. Kwa hiyo nafasi kwa as far as mechi ziko 9 inawezekana kwa kuna nafasi, lakini kwa Azam Sports Federation Cup ni moja kati ya changamoto kubwa, na wakati zinasomwa hizi timu siku zote tulikuwa tuna mjadala kwamba bana hizi timu 8 zinazosomwa, yani katika sehemu zote zinazosomwa ndio zinaonekana ndio priority, yani jinsi ambavyo zinavyokuwa mentioned. Wanaanza Simba, Yanga, Azam na timu nyingine. Mimi nikasema sisi sasa hivi leo tutaanza kuanzia Sahare, tulikuwa tunahitaji timu 8. Tuanzie Sahare FC, Ndanda, Alliance, Namungo, Kagera Sugar, Simba, Yanga na Azam.
Alliance, Kagera Sugar.
Lakini ile tu kuanza kwa timu zilizoingia 8 bora, Simba, Yanga, Azam, alafu ndio zinapata nyingine. Hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha matarajio ya watu, yani ya kutoa hichi kikombe yako juu ya hizi timu hizi tatu. Lakini ukweli ni kwamba katika hizi mechi chochote kinaweza kutokea, hasa ukizingatia kwamba Sahare wameondoa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ambayo ina wachezaji wa aina zote wenye uzoefu na vijana kina Jafari Kibaya ambao wana uwezo mkubwa wa kuonesha hata katika mechi kubwa. Kwa hiyo katika mechi hizi za Azam Sports Federation Cup upo uwezekano mkubwa sana watu yakapatikana matokeo ambayo watu wengi hawatarajii kutokana na performance ya hizi timu, lakini pia kutokana na kutokuwepo kwa muda kama ambavyo kwenye mechi za ligi kuu.
James, tunazungumza kuhusu timu ambazo zinapewa nafasi zaidi.
Yep.
Lakini hii ni hatua ambayo inawezekana kwa sababu mchezo ilikuwa imesimama na aina ya wachezaji, uzoefu ukawa una mata zaidi kwenye nafasi ambayo inafuata. Vipi kuhusu nafasi ya timu kama Sahare,
Ndanda,
Alliance, Ndanda, Kagera ambao sio wote wanapewa nafasi sana kwamba inawezekana wakasogea mbele, ukizingatia michezo ilisimama na ndio imerudi.
Oh, unajua tofauti ya ligi kama alivyosema Ali na michezo hii. Hii ni mechi ambayo ile ile siku ile ile ndio finali yake, yani unaandaa mpango wa kumaliza hapo hapo, kama ni ubingwa unaupata hapo hapo. Kwa hiyo hauna mpango tena kwamba nikifeli hapa nitajiuliza sehemu fulani. Kwa hiyo mpango unaweza ukawa umeamkia vizuri kwa mwalimu kwa siku hiyo na ukaklik kwenye vichwa vya wachezaji kuwa katika siku yao ya bahati. Na ndio maana unaona hata our Giants huwaga wanaangushwa na watu ambao hawawatarajii. Umewataja Azam, Simba na Yanga. Hawa ndio mabingwa wa misimu yote toka imerejea. Yanga akaja Simba, amekuja Azam msimu uliopita. Kwa hiyo lazima unawapa hicho kipengele, lakini huwezi kuwasahau hawa Sleeping Giants watano ambao ni Namungo, huwezi kumwacha Kagera Sugar, performance yake na watu waliokuwa nao.
Sahare aliyemtoa Mtibwa
Sahare unamweka, lakini kwa vigezo vile vile bado vya kumuona kwamba huyu inawezekana katika saba wote wanamtamani huyu. Unajua zile picha kwenye UEFA uaga kuna wanaweka huku huku afu kuna mtu amewekwa kati.
Yeah.
Hasa ina wamewekewa sana vile.
na ndio timu pekee ambayo haiko ligi kuu kwenye timu ambazo zimeingia hatua ya robo fainali.
Of course.
Hii ni tathmini ya kile ambacho kinatazamiwa kwenye ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Niko na Ally Mayay Tembele pamoja na James Samwel. Twende tuangalie kile ambacho wanakifanya Young Africans ambako kuelekea kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa kisasa ndani ya klabu ya Yanga siku ya Jumapili Mei 31 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Yanga wamepanga kufanya tukio la kusaini mkataba kati ya klabu hiyo na wataalamu kutoka La Liga kwa ajili ya kufanikisha suala hilo la mabadiliko chini ya mwenyekiti Dr. Mbete Mshindo Msola. Tukio hilo litakuwa mbashara pia kupitia chaneli namba 106 ya Azam Sports 2 saa 1 usiku kwenye mtandao wa video. Hivi sasa niko na Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Nugaz, ambacho mnatamani kukifanya zaidi pengine ni kipi? Kwa sababu shamra shamra na hamasa ni kubwa sana, si kwa wananchi, si kwa viongozi. Mashabiki wa Yanga wote wanatamani kuona hili likikamilika kwa wakati.
Hasheem Ibwe, Ally Mayay Tembele na wote mlokuwepo hapo studio, salamu alaikum. Nataka mjipe salamu Mujue kabisa kwamba kinachokwenda kufanyika siku ya Jumapili inshallah saa 1 kamili usiku Serena Hotel ni utiwaji sahihi wa kuanza rasmi kwa ile proper transformation process ya kipindi cha miaka 3.5 ambacho mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga wajue kabisa tunaenda kuanza the proper linear transformation. Ibwe.
Umesisitiza proper transformation, ukaona haitoshi, umesema tena proper linear transformation. Kwa kumaanisha nini au ni kitu gani hasa Yanga mnakilenga kushirikiana na La Liga?
Cha kwanza, Young Africans Sports Club, kwa namna ambavyo ile tunapeleka na namna ambavyo inatakiwa kuwa, mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola aliahidi katika ahadi zake kwamba atakapoingia madarakani atasababisha, atawezesha na atapelekea klabu kuingia kwenye transformation. Na transformation yenyewe inaanzia kwenye mfumo ambao La Liga wanakuja kutengeneza. Katika mifumo mitatu ambayo ipo ya uendeshaji wa mpira duniani, upo mfumo namba 1 ambao ni mithili ya Barcelona, Real Madrid na Bayern Munchen ambao unamilikiwa na public. Hii ni wanachama peke yake. Mfumo wa pili upo ambao mfano wa Chelsea, timu ambayo inamilikiwa na Roman Abramovich. Hii ni mwekezaji ama kampuni ya uwekezaji iweze kuchukua ile timu nzima ifanye, mfano Atletico de Madrid ni group of company wana own. Kwa hiyo mfumo wa tatu ni blend sasa kati ya mwekezaji na pia mashabiki ama wanachama. Kwa hiyo hapo unapata blend ya ile vitu vikuu viwili ambavyo kiutaratibu, kimfumo wa nchi yetu, 51% inakwenda kwa wanachama and above, na 49% and below inakwenda kwa mwekezaji. Kwa hiyo wale La Liga watakuja kufanya consultation on how sisi tunapaswa kutumia mfumo ambao sisi tutaridhia. Mfano nikupe Ibwe na Ally Mayay Tembele na nyote mliokuwepo studio na hata ambao wanaangalia mshike mshike majumbani sasa hivi, unapotaka kujenga ghorofa mfano, utamtafuta mhandisi akuchoree ramani, akushauri, akupe nini njia stahiki ya kuichora ile ghorofa lako mpaka kujengwa. Kwa hiyo wewe utakuwa na fedha yako. Sisi kama Yanga ni mithili ya wajenga ghorofa, kwa hiyo tunamtafuta mtaalamu wa kushauri, wa kutuonyesha, wa kutuwekeza. Kwa hiyo sasa hapo sehemu ya kutoa fedha ndio inatoka kwa brand chapa GSM.
Sawa.
Ndio ambao wanaingia hapo katikati.
Nugaz, mmefanikisha hilo kupitia GSM. Tulimuona Hersi mara kadhaa, picha mbalimbali akiwa Hispania, na inasemekana kwamba ipo timu ambayo ni sehemu ya hayo makubaliano, ukiachilia mbali hao wanaokuja kutoka La Liga. Kama hautajali, tunaweza kuifahamu pengine ni timu gani na ni kipi hasa nacho mnakiangalia kwao?
Umeleta neno kama hautojali, hilo nitajali inshallah Jumapili saa 1:35 kupitia Azam Sports 2 live kutoka Serena Hotel. Watu wataijua timu ambayo inakuja kuingia ni sister team ama sister company kwa ajili ya kufanya vile interchange programs, wachezaji kwenda, wachezaji kurudi, makocha kwenda, makocha kurudi, technical bench kujifunza vitu mbalimbali. Hata sisi ambao tupo katika usemaji na uhamasishaji kama kitengo changu cha Fans Engagement Department ndio kinachokwenda kuibeba sasa Young Africans kwa namna ambavyo ya kutoa elimu stahiki kwa muda mwafaka, ili wanachama wajue kabisa tukishatoka hapa tunapeleka mtiririko huku, tunakwenda kwenye kamati ya katiba, ile inashughulikia masuala ya katiba. Baada ya hapo inarudi kwenye kamati ya Alex Mgongolwa, jambo linajadiliwa, kisha tunakwenda kwenye mkutano mkuu chini ya kamati ya utendaji wa Young Africans. Kwa hiyo it's a process, ndio kwa maana nikakwambia it's a linear process ya transformation ya kuelekea kule ambapo tunataka kwenda insha Allah. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba ni siku ya Jumapili ndio tayari mchakato. Ni kutilia sahihi kuanza sasa rasmi kwa mchakato ambao utakuwa na phase tatu.
Phase ya kwanza itakuwa ni miezi 6, phase ya pili itakuwa ni mwaka mmoja, phase ya tatu itakuwa ni mwaka mmoja mwingine.
Nikushukuru sana Ndugas kwa Ndugas, nikushukuru sana.
Kwa hiyo baada ya hapo kwa ule ufafanuzi itafanyika evaluation ya mwisho, ndipo phase ya nne inaweza ikaja baada ya sisi Young Africans wanachama na mashabiki kuridhia kupitia kamati ya utendaji. Hasheem Ibwe, unaonekana una haraka wewe.
Shukrani sana kwa wakati wako Antonio Nugaz, na bila shaka wanayanga watakuwa wameshibishwa na hilo ambalo umetufahamisha hapo. Ali, umesikia kwamba mabadiliko yanakwenda kufanyika na pengine hivi karibuni mambo yatakuwa sawa, lakini
Unajua, ukisikiliza au ukifuatilia unaona kabisa kwamba La Liga kuna kitu, unajua wao wanafanya sana research, wenzetu wanafanya sana research na watakuwa wameangalia mazingira ya soka ya Spain hayatofautiani sana mazingira ya soka ya Tanzania, kwa maana ya giant wa Spain wawili Madrid na Barcelona na giant wa football ya hapa Simba na Yanga yana ushabihiana.
Simba Yanga,
Kwa hiyo hata ile aina ya membership, kwa maana ya hizo membership, aina ya professionalism, aidha kwa membership 50 kwa 49 kwa 51, au ile nyingine ya miliki kabisa, au hiyo ya kupartner kwa namna gani, ni moja kati ya vitu ambavyo wanafanya research, na ndio sababu unaona itachukua section ya kwanza itachukua miezi 6, alafu mwaka mmoja, mwaka mmoja. Hiyo ni research ambayo wanafanya. Kwa hiyo obvious, siku zote kuna mtu anayejua sana akiwa rafiki yako, kuna kitu utajifunza kutoka kwako, lakini na yeye pia anataka kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na mazingira ambayo yatanufaisha pande zote mbili, kwa Yanga lakini pia na kwa La Liga ambao wanaichukua hii kama research kwa ajili ya kuimprove ligi ya kwao, La Liga.
Usahau kwamba ni shughuli zote ambazo zitakuwa mbashara kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Mapema kesho asubuhi ni draw ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia siku ya Jumapili saa 1:30 usiku ndiko ambako mtafahamu, lakini kuanzia saa 1 kamili shughuli zitakuwa live, Young Africans wakiingia mkataba na La Liga kuelekea mfumo wa kisasa wa uendeshaji wa klabu hiyo. Mimi ni Hasheem Ibwe na huu ni MshikemshikeViwanjani. Endelea kusalia nasi, tarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye MshikemshikeViwanjani na bado uko nami Hasheem Ibwe. Kwenye meza shibisho yuko Ally Mayay Tembele pamoja na James Samwel. Tuangalie kunako Chamazi ambako timu ya Azam FC inajiandaa ama iko kwenye maandalizi ya kumpokea kocha wa timu hiyo Mromani Aristica Cioaba na wachezaji wengine walio nje ya Tanzania tayari kujiandaa na kurejea kwa ligi na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Tuna habari njema Azam FC, kwa maana kwamba kila mtu anajua hapa karibuni tulikuwa, wakati Mheshimiwa Rais amesema ligi zirudi, tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Tulikuwa tunakosa wachezaji wetu muhimu, tunakosa walimu wetu, lakini sasa ni kwamba mwalimu wetu mkuu Aristica Cioaba anatarajia kufika baada ya kuwa harakati za kumsaidia kuvuka zimefanikiwa, na nchi yao bado haijafungua mipaka, lakini wawakilishi wetu wa kule Romania wamepambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anapata kibali cha kuvuka mpaka na kusogea nchi ya jirani ambayo mipaka yao kidogo amefungua na ndege zinaingia. Kwa hiyo mwalimu atatoka Romania na kwenda Ujerumani tarehe 31, atapanda ndege pale mjini Frankfurt kuja kuungana na timu kwa ajili ya mazoezi kujiandaa na ligi. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo zimefanyika na kuhakikisha kwamba tunakuwa na benchi letu la ufundi lilokamilika ili tuweze kutoa ushindani wa kweli kwenye ligi. Lakini pia wachezaji wetu ambao walikuwa wanakosekana wengine, kuna wachezaji kutoka Zimbabwe na kwenye kuna hali njema kidogo kwa sababu imetangazwa kule kwamba tarehe 1 lockdown itafunguliwa na nchi yao itafunguliwa mipaka na kuruhusu ndege za kutoka nchi mbalimbali kuingia na kutoka. Kwa hiyo na kwenyewe tuna wachezaji watatu, tunahangaika kuhakikisha kwamba tunapata tiketi kwa ndege ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inatoka kule kuja hapa ili iweze kuchukua wachezaji wetu watatu wako kule. Tuna mshambuliaji Donald Ngoma, tuna kiungo mshambuliaji Neva Tigere, pia tuna beki Bruce Kangwa.
Taarifa ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Azam FC Thabit Chumi Zakaria. Tukitoka hapa tuelekee Iringa ambako mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema katika usajili haipaswi kutazama idadi ya wachezaji wa kigeni, ila wanahitaji kutazama kiwango cha wachezaji kutokana na ligi waliotoka ili kuweza kuleta ushindani katika ligi husika. Kasesela ameongeza kuwa ili kupata timu ya taifa iliyokuwa bora lazima kupata wachezaji wazuri wenye uwezo wa kushindana na wachezaji wenye uwezo mzuri zaidi kutoka nje ya nchi.
Saa ingine tunaogopa maendeleo sisi wenyewe bila sababu yoyote. Nikiangalia timu za Uingereza, Premier League, wachezaji wengi wamesajiliwa nje, asilimia kubwa kutoka nchi mbalimbali. Sasa hii fursa ni wakati wa kufungua. Competition inamsaidia mtu kujifunza kwamba mimi ili niingie pale kuna highest level of competition.
Sasa mimi naona changamoto, siwezi kusema kwa idadi, lakini mimi na encourage wachezaji wa nje waje kucheza kwenye Premier League yetu. Sasa tukianza hizi limitations nyingine zinatupunguzia nafasi ya sisi ya kuwakuza vijana wetu. Kama hatuwezi kuwatoa vijana nje, tuwatoe vijana wa nje waje wacheze ndani, watengeneze competition kubwa. Yaani kiwango kitapanda ukiona mimi na huyu nimfikieje huyu, nipandishe kiwango kiwe juu ya huyu. Wanapokuja kwa mfano wachezaji wamekuja wazuri tu, wamecheza timu za Simba, Yanga, wamecreate. Ukiangalia kina Kagere sio wa Tanzania, lakini wamecreate ile atmosphere, mtu anataka kucheza kama Kagere, mtu anataka kucheza zaidi ya Kagere. Ili uweze kutoka nje ni lazima upate competition. Sasa competition sisi tunashindwa kuitoa nje, bora competition tuilete ndani inyanyuke. Mimi sio muumini wa restriction katika Premier League kwa kweli. Sio muumini, nataka mchezo uchezwe, tuone mpira mzuri. Sasa kama wachezaji wetu huku ndani ni hawanyanyuki, tutegemee kwamba tuwazuie, tuweke limit, tuweke limit. Hatutapanua soka Tanzania. Soka ili lipanuke, wacha wachezaji wacheze, kuwe na competition tu. Yaani we kuingia Premier League ya Tanzania iwe ni kasheshe, ni kama kuingia Premier League ya Uingereza. Huingii kwa sababu ya idadi ya wachezaji kule. Kule unaingia kwa sababu umenunuliwa na unacheza. Kama tunataka kuiga, lakini kama tunataka kuendelea kuwa amateur, tutaendelea tu kuwa amateur. Mpira hauna demokrasia, mpira ni ujuzi. Alafu tukitaka pia kukuza biashara ya mpira, ni vizuri sasa unawaingiza wachezaji wanacheza vizuri, unaenda kuwauza nchi nyingine. Mnakuwa na rotation na exchange ambayo inasaidia sana kukuza timu zilizopo Tanzania. Ukitaka kukuza timu ya taifa, create competition within. Sasa wewe una wachezaji wabovu, mmejifungia ndani, mnacheza ubovu, mna timu ya taifa bovu, haiwezi kufika popote.
Naam, kilomita kadhaa kutoka Iringa alipo DC Kasesela, kocha mkuu wa maafande wa Tanzania Prison Mohamed Adolf Richard ameweka bayana kuhusiana na maandalizi ya kikosi chake kurejea kwa michuano ya ligi kuu msimu huu na kueleza kwamba wako tayari kupambana kutokana na utimamu wa mwili kwa wachezaji wake.
Hapa kwa mfano ukiangalia, tunaangalia uwezo wa au tuangalie kwa, tunaangalia kwanza utimamu wa wachezaji wetu wa mwili bado upo. Namshukuru Mungu kweli kabisa wachezaji wetu wanaonyesha walikuwa wanafanya mazoezi. Hicho ni kitu muhimu na ni kitu kizuri zaidi. Kikubwa zaidi ni kwamba tunaweza kuwaunganisha baada ya muda mfupi, si ndio? Lakini kubwa na la msingi kwanza ni wapongeze wachezaji kwa kufanya mazoezi. Najua kama wangekuwa wafanye mazoezi wasingekuwa hivi ambavyo wapo. Sasa inaridhisha, tumeridhika kuona kwamba kiwango chao cha utimamu kiko sawa. Kwa hiyo ni rahisi kuunganisha timu kucheza, sababu timu yetu ni ile ile, wachezaji wetu ni wale wale, si ndio? Kwa hiyo sidhani kama tutapata wakati mgumu kwenye hilo.
Kwa upande wa wachezaji wenyewe wa Tanzania Prison amesema wako tayari kupambana kwenye kurejea ligi kuu kwa kuwa walikuwa wakijishughulisha zaidi na kufanya mazoezi binafsi wakati ambako ligi ilikuwa imesimama.
Mara nyingi huwa tuna dokta wetu anakuwepo asubuhi hapa na dokta wetu wa kliniki ya jeshi hapa. Kwa hiyo tukifika lazima upitie kwa dokta akuangalie joto, akuulize baadhi ya maswali ambayo yanahusiana na jambo la corona. Ikiwa imekaa vizuri unaruhusiwa kufanya mazoezi.
Sasa hivi tu tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko tumepewa mapumziko kidogo ambayo kwa janga la dunia tu hili. Kwa hiyo sasa hivi tumerudi tu kwa kurudisha tu vile vitu ambavyo tulivikosa kwa muda ule ambao tulipumzika. Kwa hiyo tumekuja tu kuvirudia tu, ila kijumla tuko vizuri.
Maandalizi yakiwa yanaendelea kwa timu mbalimbali kutokana na kurejea kwa ligi kuu ambayo sasa tarehe rasmi ni Juni 13. Tuingie moja kwa moja kwenye mada ya siku ambayo inaangalia zaidi kwenye kikosi cha Kagera Sugar na malengo yao kuelekea nafasi 4 za juu mpaka ambako itamalizika ligi kuu. Niko na James pamoja na Ally Mayay Tembele, lakini kabla ya kujiunga nao twende tumsikie kocha Mecky Mexime kwa upande wake binafsi anazungumza vipi kurejea kwa ligi kuu na pengine ni yapi matarajio ya Kagera Sugar?
Tulipumzika muda mrefu, kwa hiyo tulipumzika muda mrefu. Sasa kutokana na muda wenyewe mchache, siwezi kusema ni muda gani, lakini kitaalamu itakiwa tupate hata wiki 4 au na zaidi, ili tuweze kuandaa timu, ili tuweze kurudi tena katika michezo yetu.
Maana yake kuanzia Juni mosi angalau tena Julai mosi ndo ligi ianze.
Yaani ingekuwa hivyo ingekuwa vizuri.
Okay, wewe kauli ya kurejea kwa ligi umeipokea vipi na unahisi nafasi ya Kagera Sugar ni ipi sasa kuelekea mechi hizi kadhaa zilizosalia?
Mimi ndio nilikuwa nimefurahi kwa sababu hii ni kazi yetu na watu wengi wanaipenda, ni burudani kuiona. Kwa hiyo nimefurahi kwa ile kauli ya kurudi kwa ligi. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tuko Bukoba, tuko tunajipanga, tunangojea tarehe ya kutangazwa kwa michezo, mechi za lini, basi kuweza kuendelea na ligi yetu.
Ni sawa, turudi sasa kwenye viwanja teule. We ni kocha, we umekuwa mchezaji wa timu ya taifa na vilabu hapa Tanzania, vilabu mbalimbali. Unatazama kwa jicho gani kuhusu namna ambavyo ligi imepangwa kucheza, hususan suala zima la viwanja?
Mimi kwangu viwanja vyote vilivyotajwa sina shaka navyo, kwa sababu siku zote mtu anataka kucheza mpira mzuri lazima acheze kwenye uwanja mzuri. Kwa hiyo mimi kwenye viwanja wala sina shaka navyo, ni viwanja vizuri, viwanja bora. Kwa hiyo kama una timu nzuri, naamini hapo ndio sehemu ya kuonesha uwezo.
Okay, na ukipewa nafasi kama mwalimu kutoa pengine ushauri wa kipi kinaweza kufanyika ili kuzisaidia baadhi ya timu ambazo uchumi wake nao si mzuri sana. Kuna baadhi ya timu zimekuwa zikilalama, asilimia kubwa ya timu zimelalama kuhusu hali halisi ya uchumi kwenye vilabu vyao. Baadhi ya timu pengine hata kuomba usaidizi kwenye taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zina mamlaka ya michezo kwa ujumla. Unahisi ni kitu gani kinaweza kikafanyika hapo ili kuzisaidia hizi timu?
Kikubwa siku zote mpira ni pesa, mpira ni gharama. Kwa hiyo wewe kama unajiandaa na timu, ina maana ujiandae kwa vyote. Kwa hiyo sasa mashindano yamepangwa Dar es Salaam, basi kila timu inabidi ijipange hivyo hivyo tukamalizie ligi. Kwa hiyo sasa mtu unapoanzisha timu au unapokuwa na timu unajua lazima kuna gharama zipo. Unaona? Kwa hiyo gharama kama hizo haziwezi kukwepeka.
Kagera Sugar wamewasili mazoezini wiki hii, na unahisi kikosi chako kwa ulivyoangalia angalau kwa siku moja wako kwenye ubora wa hali gani na kuna ripoti gani ndani ya kikosi kwa ujumla?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumerejea kwetu salama Bukoba na tumeanza mazoezi salama na wachezaji wote wako kwenye hali nzuri.
Kikosi kiko sawa, lakini kwa swala zima la viwanja umesema kiwanja chochote huna shida. Hauhisi kwamba inaweza kuathiri mfumo wa namna ya kuendesha michezo yenyewe, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna baadhi ya viwanja vimepangwa kuchezwa zaidi ya mchezo mmoja kwa siku?
Kikubwa yani hiyo imeshatokea. Unaona? Hiyo haina jinsi. Kwa hiyo itakazopangwa vyovyote inabidi tukubaliane na hizo. Sasa tukianza kuleta lawama sasa hivi, au ukianza mtu kila mtu ajichagulie ligi ichezwe vipi, ichezwe kwenye kiwanja gani, unaona itakuwa hiyo nani, mamlaka husika kama imepanga hivi basi sasa tukamalizie ligi. Kwa hiyo kila mtu ajipange kutokana na mamlaka husika itapanga vipi.
Kuna suala la michezo ambayo inahusisha timu zilizo juu na timu ambazo ziko chini kwenye ukanda wa kushuka daraja. Unahisi kuna namna moja ama nyingine itasaidia game kuwa fair zaidi?
Na hapo kwanza mimi nashukuru ndio itakuwa fair. Maana sasa kuna timu zingine zinataka ukiona timu inang'ang'ania ikacheze kwake unajua inataka kudhulumu. Unaona? Sasa hapo inapigwa fair hapo. Hakuna kudhulumu wala mamake kudhulumu. Hapo mwenye uwezo ndo anashinda.
Kandanda itapigwa eneo moja, maana yake mechi nyingi zitakuwa live, hasa zile timu za juu na timu ambazo ziko chini. Kama mwalimu unaiangalia vipi?
Kuhusu kucheza sehemu moja.
Kucheza sehemu moja na hizi mechi zitakuwa live.
Mimi nachofurahi hicho kwa sababu sisi ligi yetu wajinga wajinga wengi. Mtu uwezo hana anaenda kudhulumu watu ili ashinde kwa sababu.
Naam, ni kocha Mecky Mexime, tulipata nafasi ya kuzungumza naye mapema sana juu ya hali halisi ndani ya kikosi chake na kile ambacho wanajipanga nacho, lakini dhamira kubwa ni kumaliza miongoni mwa timu nne bora mpaka utakapokuwa umekamilika msimu. James, ni jambo ambalo naliona likikamilika bila shaka.
Kwa Kagera Sugar ukifanya tathmini kwa mahali walipo, michezo waliobakiwa nayo, coach, kikosi, unaona kwamba kuna mwanga wa kuweza kutafuta hiyo nafasi ya nne. Kwa tofauti yao ni pointi 9 na Namungo ambayo iko nafasi ya 4. Alafu kuna race hapa katikati anapambana na Coastal Union ambayo yenyewe na yenyewe inatafuta hiyo nafasi. Kuna Azam FC, kuna Yanga ambao wao wanatafuta ile top 3 pale juu, kwa sababu obvious bingwa kwenye ligi ya Tanzania unaona asilimia 80 Simba ana uwezekano wa kufika huko. Kwa hiyo unaona kwamba uwezekano upo, lakini si kwa kazi ndogo. Wanapaswa kupambana, wanapaswa kupigana, kwa sababu katika hiyo mechi zake 9 alizobaki nazo, mfumo wa ligi kama hiyo Jumapili tukija tukiambiwa kwamba ni home and away, yana michezo 6 hapa katika uwanja wake wa nyumbani Kaitaba.
Timu ambazo anakutana nazo ukiziangalia ni timu ambazo ni washindani wake wa moja kwa moja, wanaweza wakawa hivyo, kwa sababu ukiangalia Yanga matamanio yake, Azam FC matamanio yake na Namungo FC matamanio yake ni pale juu. Yeye anatafuta nafasi ya 4 ambayo Coastal Union ana pointi 45, Polisi Tanzania ana pointi ya 42, yao wote ni washindani wake.
Polisi Tanzania.
Huku chini kuna watu ambao wanashuka daraja, KMC anaye, alafu ana Ruvu Shooting ambaye anataka pia kushuka daraja, ana Singida United, ana Mwadui.
Ruvu Shooting.
Kwa hiyo mechi zote ni ngumu, ila Mecky kwa ujasiri na kauli yake anakwambia kabisa yeye yuko tayari, na kwa kikosi alichokuwa nacho no doubt unaona kabisa kwamba ana uwezo wa kupata matokeo kokote. Mimi nimependa ajawa mtu wa kulalama lalama, ameweka kwamba patapoamuliwa ndio sawa. Kwa Dar es Salaam viwanja vilivyokuwa vimeainishwa vilikuwa ni bora vyote vitatu, sehemu nzuri na kila mwalimu ambaye ameiandaa timu yake vizuri anataka hivyo, kwa sababu umeona pale ambapo wanafanyia mazoezi ni uwanja ambao ni artificial grass, ni mzuri, ukipiga pasi inafika, ukisema tukimbie tunakimbia.
Kwanza anapenda kucheza mpira sehemu nzuri.
Hakuna sehemu ambapo utadhamiria mpira uende pale utagonga utarudi huku. Kuna viwanja vingine yeye anasema kwamba dhamira ya wengine wanalilia huko, wanakimbilia kwenye kivuli cha uchumi, lakini lengo ni kutaka kwenda kufanyaje, kufanya vitu vingine ambavyo sivyo. Kwa hiyo hilo unamwachia kwa sababu ni nadhari, ni jambo ambalo yeye amelitazama kwa jicho hilo. Lakini ukiangalia kikosi chake walipo na wanapotarajia kwenda, patakuwa na ushindani, lakini wanasemaga milima iko pale kwa ajili ya kwenda kupandwa. Kauli ya Ole Gunnar Solskjaer hiyo baada ya kupigwa Trafford pale na PSG msimu uliopita, akaambiwa unaenda Ufaransa inakuwaje? Akaambiwa milima iko kule kwa ajili ya kwenda kupandwa, akatia mtu tatu pale pale.
Kwa ajili ya kupandwa na itapandwa hivyo. Hebu tuangalie kwa upande wa wachezaji wenyewe wa Kagera Sugar ambao wanasema wana imani kwamba watatimiza malengo ya timu hiyo ya kumaliza nafasi 4 za juu kwenye VPL, ambapo hivi sasa wako katika nafasi ya 9, tofauti ikiwa ni nafasi 5.
Maandalizi sio mabaya na naamini uongozi umejiandaa. Tumefika leo, tunatarajia kuanza mazoezi kesho, Mungu akijalia, na malengo yetu nadhani hatujayatimiza kwa sababu tuna malengo ambayo tumejiwekea, na hizi mechi 9 zilizobaki naamini tutaweza kutimiza malengo yetu. Malengo yetu bado yako pale pale, tuko nafasi ya 7 na malengo yetu ni kumaliza nne bora, na kitu ambacho kinawezekana kwa pointi tulizonazo na tunazozidiana na timu za juu. Ina maana ni kupambana na kujua kwamba tunatafuta nini na tunatimiza nini tulichoambiwa na viongozi na mwalimu anachotaka.
Malengo bado hatujatimiza. Kwa hapa tukirudi tunataka kutimiza malengo yetu. Changamoto zipo, lakini kikubwa ni kupambana tu.
Haya, wachezaji nao wana morali ya hali ya juu. Ali, wanachokisema wachezaji ni kwamba wanakubali hali halisi kwamba hatujatimiza kweli malengo na target ni nafasi zile zile 4.
Na kikubwa ambacho Mecky Mexime huwa anakifanya kwa wachezaji huwa ni kuwa trust kuanzia siku ya kwanza. Unajua mchezaji ukishamwamini na akajua unamwamini, mara nyingi sana huwa inakuwa ni rahisi sana kurisk kwa maana ya kuonesha kipaji chake. Ni kitu ambacho Mecky Mexime huwa anakuwa amefanikiwa sana, kwa sababu vijana wengi ambao yeye huwa, kwa sababu pia ni scout, mtu ambaye anafanya scouting vizuri, anaibua wachezaji wengi vijana, akina Jafari Kibaya, akina nani, wachezaji wengi yeye ndo kawaibua. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji alionao ni moja kati ya kitu ambacho yeye amekiingiza kwao kuanzia mechi ya kwanza. Usajili ambao waliofanya msimu huu hapana shaka ni usajili ambao ulikuwa ni usajili bora, wakina Awesu Awesu, akina Zawadi Mauya kutoka Lipuli, wakaungana na kina Mwaita Gereza na wachezaji wengine ambao wako pale, kina Juma Nyoso. Ni miongoni mwa kikosi ambayo of course Yusuf Mhilu Mwashuya ambaye alikuwa ameondoka haaminiki, lakini kule Kagera ndio miongoni mwa wachezaji ambao pia wanategemewa kule mbele. Kwa hiyo hiyo imetokana na approach ambayo mwalimu Mecky Mexime huwa anaitumia kwa wachezaji, kuwaamini kuanzia siku ya kwanza. Mara nyingi mchezaji, kocha ukionyesha doubt, mara nyingi sana yeye huwa anakuwa na wasiwasi, kwa hiyo anaweza asiperform kwa kiwango kikubwa, lakini ukionyesha trust ya kile anachokifanya kuanzia siku ya kwanza, ni vitu ambavyo huwa vinawafanya sana wachezaji kuweza kuwa huru na kuweza kucheza mpira ambao wanataka kucheza. Ndio sababu unamuonaga Luhende jinsi ambavyo anavyocheza kwa confidence ambayo anakuwa nayo, ukimuuliza anakwambia ni kwa sababu mimi kocha ananiamini. Kuna vitu vingine of course, ingawa haitakiwi kuwa na overconfidence, kuna wakati mwingine huwa anaweza akariski katika kiwango ambacho hakitakiwi kuriski. Na hicho ndio maana kinapelekea ukiangalia, unajua Kagera idadi ya magoli ambayo waliofunga, unajua magoli waliofunga wamezidiwa goli moja na Azam. Lakini tatizo lao ni kwamba wao pia wameruhusu magoli mengi kwa sababu wamefunga goli 36. Azam wamefunga goli 37, lakini goli zao zina impact, ndio sababu Azam wako nafasi ya pili. Lakini kwa pamoja na goli 36, kwa sababu wameruhusu pia goli 31. Maana yake ni kwamba hayo magoli hayana impact. Lakini kama wangekuwa na discipline ya kuzuia, Maanake ni kwamba wangeweza hayo magoli kuweza hata kuweka katika nafasi ambayo pengine wako pale Azam.
Kwa hiyo goals zinakupa ushindi, lakini defense
Zinakupa, of course, lazima
Bado inakupa mauzo.
inakupa trophy.
zinakupa trophy.
Azam wana element kwa sababu Azam naye ubingwa ukimuuliza wa ligi ni zamani sana. Ana element za ubingwa, ila Kagera defense yake inamwangusha, anakosa zile element za ubingwa, kwa sababu kama una score more kwenye mechi hizi 30 above, inamaanisha wewe una element za kuweza kufanya vizuri kama defense yako ukifix.
Siku nyingi. Of course. Za kuweza kufanya vizuri kwenye anafunga magoli.
Haya, hilo lifanikiwe ni kama ambavyo kocha Mecky Mexime amewahakikishia wapenzi wa kikosi hicho kwamba kikosi kiko tayari, wachezaji wakisema wana deni wanahitaji kulitimiza, lakini viongozi wao kwa upande mwingine wanasema Kagera Sugar wapo kwenye mikakati itakayotanua njia za mapato ya klabu licha ya changamoto za udhamini ambazo wanakabiliana nazo kwa sasa. Hii itawasaidia zaidi kwenye masuala ya uendeshaji na pengine kuifanya safari hiyo ya kuelekea nne bora kuwa nyepesi.
Kagera Sugar kwenye vyanzo vikuu vimekuwa ni hatuna wadhamini wa timu isipokuwa ni wamiliki wa Kagera Sugar FC. Kando na hiyo, vyanzo vyetu sana sana huwa ni viingilio vya mashabiki, lakini pamoja navyo tumeanzisha utaratibu wa kuwa na mfuko mwingine wa mauzo ya jezi ambapo tunaona umekuwa na mwanzo mzuri. Kuna changamoto ya mashabiki matokeo yanapokuwa negative, lakini kuna faida kubwa yanapokuwa positive. Sasa tunakubaliana changamoto, pia tunashauriana vitu tofauti mbalimbali, lakini mara nyingi huwa tunachukua kila changamoto kwetu sisi iwe ni kama opportunity. Swala la COVID-19 limekuja kama emergency, na kila mtu kuanzia individually mpaka kiujumla inabidi lichukuliwe vile. Kagera Sugar tulikuwa tuna michezo 6 nyumbani kati ya 9 iliyobaki. Sasa yote 9 tunaenda kucheza nje ya nyumbani. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimekuja kama changamoto imekuja kama emergency. Kwa hiyo inabidi uichukulie vile tena iwe positive.
Wa pili, viongozi wa serikali wao hawako nyuma. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro amekiri kwamba timu ya Kagera Sugar ndio alama hasa ya michezo katika ukanda huo na watawaunga mkono katika juhudi zao.
Kagera Sugar ndio inayofanya mji wa Bukoba katika sekta ya michezo uchangamke. Kama si Kagera Sugar, basi na sisi hapa Bukoba hatuna chochote na hatuwezi kuona hizi mechi za ligi kuu. Michezo ni uchumi, lakini vile vile michezo ni afya na kadhalika. Kwa mimi niwatakie heri Kagera Sugar kwa kipindi ambacho kwa hizi mechi zilizobaki, wasibweteke, watumie nafasi hii Kagera Sugar kufanya mazoezi ya kutosha, mwalimu afanye kazi yake ya kutosha, na wachezaji wawe wasikivu kiasi cha kutosha kumsikiliza mwalimu, lakini kuzingatia kwamba pumzi inahitajika sana kwenye mchezo. Sisi kama hapa Bukoba tunaitegemea sana Kagera Sugar kwa sababu ya hali iliyoko sasa, basi tutakuwa tunaona kwenye runinga, lakini wanaporudi tuendelee kuwa support, tukijua kwamba Kagera Sugar ndio manispaa ya Bukoba.
Bila shaka, na hii inatoa moyo zaidi kwa timu yenyewe kwa ujumla, kwa sababu tayari una support kutoka sehemu tofauti tofauti. Narudi kwako James. Kagera nia ipo, lakini lazima wana kitu chao ambacho wazungu wanasema X factor. Hiki ni kitu chao peke yao ambacho kinaifanikisha ndoto hii ya kuingia nne bora.
Hali ya kutotabirika. Yaani Kagera Sugar leo unaweza ukaweka malengo kwamba nitaenda kuwakuta hivi, sivyo ambavyo utaweza kuwakuta. Hicho ni kitu ambacho nimekiona toka mwalimu Kibadeni, mwalimu alikuwepo Mayanja, mwalimu akatoka Adolf amewahi kufika pale, lakini ukitoka hapo Malemash pia, hiyo ni factor ambayo inapatikana kwa Kagera Sugar.
Mayanja.
Na Kagera Sugar kupiga wale ambao mnawaona kwamba hawa
Ni kubwa
Giant.
ni unshakable, wao wamekuwa ni kawaida yao.
kuliko.
Mkusanyiko wa kuanzia mwalimu kwanza ambaye anafahamu mazingira ya mchezo wenyewe na aina ya watu ambao wamekuwa akiwapata ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni silaha yao kubwa sana. Kagera ni moja kati ya timu ambazo zinatimia Kwa ule utimilifu wa 100% kwenye kikosi. Yaani ukihitaji wachezaji wawili katika kila position kwa sifa walizokuwa nazo na age yao, ile hali ya kupambana unaenda kuikuta kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Kwa sababu mwaka jana walinusurika kushuka daraja, lakini unaangalia aina ya watu waliokuwa nao. Kwa hiyo ni upepo tu mbaya. Kwa hiyo ukiwakuta wana challenge kufika mpaka kule juu kabisa siku kadhaa, labda mechi 10 ngapi ndio unaanza kuwaondoa kwenye race. Na hiyo wanajiondoa wenyewe kwa sababu tu ya zile kwamba sisi hatustahili kufika huko zaidi na nini. Ila kama wakiamua kukomaa na wakaweka malengo, unaona kabisa kwamba ule mwanga unaweza ukawa sehemu fulani kuweza kufanya kitu fulani. Ni moja kati ya timu ambazo naheshimu mipango ya kiwanda kwa kuwasupport, lakini na wenyewe pia wana hiyo hali na nguvu ya kupambana. Ni watu ambao huwa wana vision yao, yani kuna mission wanaifanya, lakini kuna vision kwenye ligi kwamba tukifika hapa tunarejea hapa, tofauti na timu nyingine tunakaaga hapa tunazungumza. Wamepanda kwenye ligi lakini hawajui wanatakiwa kusurvive vipi kwenye ligi.
Ali, unaangalia kwa jicho gani?
Kagera Sugar ni moja kati ya timu ambazo zilifanya maandalizi bora. Maandalizi kipindi cha pre-season, Kagera Sugar ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimejiandaa vizuri kuanzia kwenye usajili, na nakumbuka kambi ya wachezaji ni miongoni mwa timu ambayo ilikusanya wachezaji mapema kuliko timu zote, na ndio sababu hata mechi ya kwanza wao walianza kuwa na perform kutokana na maandalizi ambayo walikuwa wanafanya, na vision yao ilikuwa ni kuwepo kwenye top 4. Kwa hiyo kutimiza lengo, na ndio sababu hata unasikia mchezaji anazungumza kwamba hatujatimiza lengo letu, tunadaiwa. Kwa hiyo kwa nafasi walionayo wanayo, lakini changamoto walionayo ni aina ya mpira. Of course mwalimu Mecky Mexime ni muumini wa kuchezea mpira. Ndio sababu yeye ukimwambia mwalimu Mecky Mexime, ukimwambia uwanja mzuri uko kwangu, uwanja mbaya uwanja wake, atakwambia mechi zote tucheze kwako. As far as uwanja wako ni mzuri, basi ya home and away zote tucheze kwako.
Tucheze kwako.
As far as uwanja wako ni mzuri. Ni muumini wa kucheza katika uwanja mzuri kwa sababu ya aina ya mpira ambao wanaocheza. Lakini ukiangalia changamoto ambayo wanayo kwenye timu ni uwiano kati ya kushambulia na kufungwa. Uamini kushambulia na kulinda ndio kitu ambacho kimepelekea kuweza kuwa wamefunga magoli mengi, lakini pia wameruhusu magoli mengi. Lakini kama wangekuwa wameruhusu magoli machache, pengine ingeweza kuwa kazi rahisi sana. Nafikiri katika kipindi hichi cha kipindi cha wiki mbili, kama anaweza kuyafanyia kazi hizo changamoto wakaenda mbele vizuri, akina Mhilu wako vizuri tu kule mbele, akina Awesu Awesu wako vizuri tu kule mbele, akina Moshuya wako vizuri tu kule, lakini kubadilisha utaratibu ambao huwa wanautumia kwenye kujilinda ikaweza kusaidia kupunguza idadi ya kufungwa magoli, anaweza kuwa na impact, kwa sababu kufunga tayari ameshathibitika kuwa na wachezaji ambao wanaweza kufunga.
Naam, hii ni tathmini ya wachambuzi wetu kuhusiana na kikosi cha Kagera Sugar pamoja na kocha kwa ujumla, lakini wewe ambaye unafuatilia MshikemshikeViwanjani hivi sasa umetuandikia nini mtandaoni juu ya hiki ambacho tunakizungumza leo? Ni miongoni mwa wale ambao wanaona Kagera Sugar wakikamilisha hili. Peter Madila wa Ukiriguru Mwanza, Kagera Sugar anasema wako vizuri na kocha wao ni mzuri sana, wapambane kabisa, wajue wapo kwenye ligi, maana ukiremba kidogo tu wenzako wanakupapasa kama msemo wa Masau Bwire. Kikubwa wapambane, wapo vizuri pamoja na kocha.
Peter Madila mara nyingine wa Ukiriguru kwa kina James Ngazi.
Xavier Alberto anasema naitwa Kurwa Junior kutoka kwa Lukonge Magamba mkoani Tanga. Naona Kagera Sugar msimu huu wamejitahidi sana. Mimi nadhani wana mipango kumaliza ligi wakiwa nafasi ya 5. Wamewashusha nafasi moja. Mwemezi wa Bijampora anasema yani Kagera kwangu ni timu bora hapa Tanzania kwa kutandaza kandanda swafi. Amesindikizia na makofi. Hii ni katika maoni ambayo ametutumia kupitia ukurasa wa Azam TV Tanzania, huku Facebook Arnold Ludomi anasema wakaze bado wako kwenye nafasi ambayo si nzuri. Wakati Peter Fedha Tingaye anasema hayo ndio mazoezi, wakimaliza hayo ndio mazoezi, wakimaliza wanasema timu zinanunua mechi, tuna kisasi nao. Nyage Kapela Gwashi wa Urambo Tabora, Kagera ni timu kubwa sana Tanzania, na waomba wabariki, na waomba awabariki wacheze mpira safi. Emmanuel Zakaria wa Ihumwa Dodoma anasema Kagera wako vizuri lakini wanatakiwa waongeze juhudi. Kwa upande wa Instagram, Yude Tanzania yeye ameweka tu alama za kuonyesha kwamba mambo ni hivi. Putin Shchunta anasema hii ni timu mojawapo yenye management nzuri ya mpira. Na Kagera wakiamua kutandaza wakiamua wataweza. Tatizo wachezaji wetu kibongo leo wanacheza kama akina Samata, Pogba, Wan-Bissaka, Marcelo, De Gea, lakini kesho wanacheza kama Kagera Sugar. Hayo ni maoni yake na anasema wajitume wakiitambua kesi yao. Hii ndio tamati ya MshikemshikeViwanjani kwa mtiririko huo, lakini usisahau Jumapili ni sikukuu ya waandishi wa habari za michezo nchini Tanzania kwa wale wenye ndoa na wasiokuwa na ndoa katika uwanja wa chuo cha sheria. Mimi na Ally Mayay Tembele tutacheza upande wa wachezaji wenye ndoa. James na wahuni wenzie Watacheza upande wa wale ambao wanaenda nyumbani wakiwa na uhakika wa kulala tu na mandazi mawili kwa mtiririko huu.
Wewe umeamua kututangaza sisi ni wahuni.
Hana uhakika atakula nini kizuri.
Dogo umekosa heshima.
Mimi ni Hasheem Ibwe, niko na James Samwel pamoja na Ally Mayay.
Heshima yako fupi kama kimo chako.
Nikutakie tu usiku mwema na kwaheri.